Sifa ya kwanza ya mtu aliyekuwa kiroho, analinda imani yake. Yaani huwa hatutegemei kwamba mimi nikusaidie kulinda imani yako. Ila mimi nakupa maneno ya nani? Ya Mungu. Ila natamani kuona mtu yote aliyesifu aliyekuwa kiroho, yaani mwenyewe anapambana kulinda nini jamani? Imani yake. Ni sawa na mtu ambaye amezaa watoto. Mtu aliyezaa watoto au mama huwa anapambana kuwalinda watoto wake. Hapendi sana kuona mtoto wake anakula mchanga. Hapendi sana kuona mtoto wake anakula minyoo. Hapendi kuona watoto wake anafanya. Yaani maana yake kuta mama yuko vizuri. Na hata ninyi kina mama mnajuana hapa kanisani. Mnaelewa kwa mama huyu ni mzembe kwa nini jamani? Kwa watoto. Jamani si wapo jamani? Unaweza ukawa umeokoka kwa miaka mingi, ukawa unatembea, lakini dakika ya mwisho ukapoteza imani. Nataka nikutie mshirika aliyekuwa kiroho anapambana kulinda kiroho. Pesa zinapotea, fedha zinaondoka, lakini imani ya Yesu Kristo haiondoki milele na milele. Linda imani yako. Mwambie mwenzako kila mtu alinde imani yake. Unajua kuwa na rafiki, unaweza kuwa na rafiki akakuchanganya. Kuna watu wanaangushwa na marafiki, si ndio jamani? Jamani wapo wapo. Ukiwa na rafiki ambaye haeleweki atakudondosha mwelekeo. Marafiki wengine hawafai. Niliwaambia Jumapili, rafiki wa kweli ni nani? Yesu. Linda imani kina mama. Ukiwa na rafiki mbea mbea mkwepe. Mimi na kanuni moja, nikaona huyu hanifikishi nako kwenda. Uko wapi? Niko kanisani. Yaani mimi sipendi. Hata ndugu zangu wananielewa. Nilikuwa ndugu yangu moja ni mbea mbea. Alikuja nyumbani kwangu, alipoanza umbea nilitoka nje. Mshirika aliyekuwa kiroho sio mtu kwazika, sio mtu, ni mtu ambaye anaweza kukubaliana na mabadiliko ya kiroho. Jamani haleluya. Na mabadiliko ambayo akaenda. Ni mshirika aliyekomaa kiroho wala hashangai mambo yanavyoweza kwenda. Jamani haleluya. Mshirika aliyekuwa kiroho yuko makini, yuko vizuri. Jamani haleluya.